Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu na hata msio Waislamu, bado tunaendelea tena masomo mazuri kabisa ya elimu ya mitishamba, lakini isitoshe tunaendelea tena masomo yetu mazuri kabisa ya dua. Na katika mfumo wa dua, dua zipo nyingi, kumbukeni. Kuna dua ndefu ndefu, kuna dua fupi fupi, lakini alimradi hizo dua unasoma kwa ajili ya nani? Kama unasoma dua kwa ajili ya Allah, kumwomba Allah, basi ni kheri zaidi kwako. Sasa leo nimekuja na somo ambalo somo hili ni somo kutokana na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sifa na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunataka tutoe darasa ambazo zinakuwa ni ndogo ndogo, fupi fupi, na hatupo hapa kwa lengo labda la kubomoa, tupo hapa kwa lengo la kutengeneza. Kumbuka hili jambo, tupo hapa kwa lengo la kutengeneza. Kwa maana tunapoelezea hivi, insha Allah tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ate baraka zake, ate nguvu zake, basi darasa zetu zipate kuwafikia watu wengi sana. Na lengo kubwa ni kwamba watu wajitibu kwa kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tofauti na kwamba kwa kuvaa mahirizi na kufanya vitu vya ajabu. Hichi ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii Qur'an. Hichi ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kitabu ambacho Mwenyezi Mungu amesema hakina shaka ndani yake. Dhalika alkitabu la raiba fihi, miongoni mwa aya za mwanzo kabisa katika kitabu hichi inasema hivyo. Hichi ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, ni mwongozo kwa watu. Mungu pia akasema tena ni tiba kwa watu. Sasa Mwenyezi Mungu atupe nini tena jamani, ndugu zangu? Kisha Mtume akasema tena muujiza mkubwa ni hii Qur'an. Sasa vipi huu muujiza mkubwa tunaudharau? Vipi huu muujiza mkubwa hatuutumii? Vipi huu muujiza mkubwa hatuuchukulii kama vile ambavyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia? Sawa, hatuwezi kuwa perfect kwa asilimia 100%, lakini basi angalau tupate kuelezeana baadhi ya vitu ili mtu atumie, amwelekee Mwenyezi Mungu, amtegemee Mwenyezi Mungu, amwamini Mwenyezi Mungu na amtegemee Mwenyezi Mungu. Insha Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala atafanya pesa. Ndugu yangu, kuna hili jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala, jina la ambalo ni zuri katika majina mazuri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ana majina mabaya, yote mazuri majina yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ndio jina ambalo watu wengi katika Uislamu, hata si kwa Waislamu, wanalifahamu. Allah, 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 Allah. Miongoni mwa majina ambayo ni matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala basi ni hili Allah. Na hata katika baadhi ya mashekhe waliwahi kulichambua wakasema hili jina la Allah ndio miongoni mwa majina ya Allah ambayo ni matukufu sana. Baadhi ya mashekhe wengine, maulama wengine wakasema ni Ar-Rahman, wengine wakasema kadha, akasema kadha, Al-Hayy Al-Qayyum. Lakini turejee katika hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anukuu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anashaye kuzungumza kwamba katika ayatu Kursi kuna jina tukufu la Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo ukimwomba Allah kupitia jina hilo, Allah anakupa. Allah anakupa. Na ayatu Kursi inaanza na Allah, lakini pia kuna majina mengine mengi ya Allah amewekwa mule. Sasa nataka kuelekeza kitu utumie kujitibu au kuomba dua kupitia Allah. Kwanza, nini maana ya Allah? Nini maana ya Allah? Maana ya Allah ni Mwenyezi Mungu au yule ambaye mwenye kustahiki kuwepo, ndiyo Allah. Na hili ndio jina la dhati kabisa la Mwenyezi Mungu ambaye ni Mungu mmoja. Mtu akisha kusema sema Allah, basi najua Mungu ni mmoja. Ni dhati yake kabisa, Mungu ni mmoja. Kwa hiyo Allah maana yake ni Mwenyezi Mungu, Mola mwenye kustahiki kuwepo. Kwa hiyo kama unahitaji kusoma dua, unataka kufanya dua, inawezekana basi ungeshasomewa sana dua lakini mambo hayaendi. Ushasomewa sana dua na kupata tiba, ugonjwa hauponi. Basi mwelekee yule mwenye kujua huo ugonjwa, muombe yule mwenye kukupa huo ugonjwa, kwa sababu ugonjwa ni katika mtihani ambapo Allah anampa mja wake pate kuumwa. Unamwelekeaje? Tuangalie muda gani ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda sana kwa karibu na sisi. Ukirejea katika hadithi sahihi zinakuambia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala nyakati za usiku, kwenye mida ya saa 9 usiku, saa 10, Allah huwa ananadi, wako wapi wenye shida ni watatulie, wako wapi wenye dhiki ni wapatie ili kwa kheri zaidi kwao, wako wapi wenye kuniomba ni wajibu. Basi tumia muda ule saa 9 usiku, saa 10, ikiwezekana anza mida ya saa 7, saa 8, saa 9 mpaka saa 10. Tumia muda ule kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amka usiku, nenda katia udhu. Baada ya kutia udhu, ingia ndani kwako, swali qiyamul laili kwa uwezo wako. Kisha baada ya kumaliza ibada zako zote za kuswali, kaa kitako, mlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namna gani ya kumlilia? Kaa kitako, sema tu kwa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mlilie kwa udadi usiokuwa na idadi maalum. Kama ushaswali, ushamaliza kila kitu, maana ipo hivi, watu wengi wakati mwingine tukiamka usiku swali, unatoka unaenda uani, mweza uani, unajisafisha vizuri, unakoga kila kitu, unatia udhu wako, unaingia ndani. Lakini wengi katika watu hupendelea sana jambo la kwanza, huanza kwa istighfari mara kadhaa, kisha anamswali Mtume mara kadhaa, kisha anaamka anaanza kuswali. Sasa ataswali, atamaliza kuswali, anaomba dua zake za kawaida. Atamaliza dua zake za kawaida, anakaa kitako sasa, ndipo unaanza kumlilia Allah. Muda ule kitako, sema tu ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Vuta uradi huo, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Vuta uradi huo usiokuwa na idadi. Unaweza kumlilia Mwenyezi Mungu kuanzia saa ngine saa 9 kasoro, ule muda 9 kasoro wote umalize mpaka saa 9. Saa 9 yote kamilishe kwa kumlilia Mwenyezi Mungu, kwa kumuita ya Allah. Muite tu ya Allah, ya Allah, muite tu ya Allah, ya Allah, we muite Allah tu, ya Allah, ya Allah, muite Allah. Itapokaribia mida ya saa 10 kuna ile adhana ya kwanza. Utaposikia ile adhana ya kwanza inaadhiniwa, basi hapo sasa taja shida zako kwamba ya Allah, na shida kadha, na shida kadha, na shida kadha, na shida kadha, niponeshe maradhi yangu, nifungulie riziki zangu, nifanyie kadha, nifanyie kadha. Muombe Allah. Utapokuwa ushamuomba Allah, baada ya adhana kwanza kuisha, kaa chini, jipumzishe, ukisubiria muda wa swala subuhi ufike, uswali subuhi. Baada ya subuhi ukianza kusoma Qur'an, soma Qur'an. Kama muda kwenda kazini, nenda kazini. Lakini soma jina la Allah ya Allah kwa idadi isiyokuwa idadi maalum. Lisali zima itafune tu ya Allah, kwa utulivu, kwa adabu, kwa heshima, itumie kuisoma ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Hakikisha muda unaisoma herufi zitoke mahala pake. Sawa? Isome kwa utulivu, isome kwa adabu, na isome kwa na yaqini kile unachokifanya Allah anakusikia. Sawa? Utakaa chini, utakuwa unasoma tu ya Allah, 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 ya Allah. Isome hiyo ya Allah. Fanya hivi uwe uradi wako mara kwa mara unapoamka usiku, fanya hivyo.
Unaweza kaamua tu siku 7 mfululizo fanya hivyo, anzia usiku ule wa Ijumaa, usiku wa kuamkia Ijumaa, soma hiyo dua au fanya hiyo dua. Mwite tu Allah kwa jina lake. Allah anajua kwa yakini sana vile ambavyo sisi vinatusumbua katika moyo yetu. Unafikiri unavyoumwa Allah ajui? Unavyokuwa na shida Allah ajui? Anajua kila kitu, ila muombe Allah kwanza, muite apate kujifaharisha kwamba mja wangu ananiita. Muombe Allah kwa kumuita ili Allah kwanza apate kujifaharisha kwamba mja wangu saa hizi ni usiku wa manane, kaacha kitanda chake, kaacha kadha, kaacha kadha, ananiita mja wangu. Fanya uradi huo, mwelekee Allah, na wala sio muda huo utoke usiku uende kwa njia panda uchi wa mnyama. Zingine zinakuwa ni fedheha ndugu zangu. Kuna muda tuambiane ukweli, zingine zinakuwa ni fedheha. Kwa hiyo tutumie hizi dua, tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, alafu tumwachie Mwenyezi Mungu majambo yetu, tuone kama Mwenyezi Mungu atatujibu au atujibu. Umeeleweka vizuri eh? Uone Mwenyezi Mungu atatujibu au atujibu. Mlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakupa. Lillahi Ta'ala, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu atakupa. Sisi wote tuna makosa, wangapi na makosa makubwa zaidi yetu na Mungu anawapa? Allah atakupa tu. Na Allah atakufungulia riziki katika namna ambayo huijui, iwe riziki ya mtoto, riziki ya mali, kadhalika kadhalika, Allah atakupa tu. Kikubwa uwe na subra na uwe na yakini kwa kile ulichokifanya kwamba Mwenyezi Mungu atakupatia. Ndugu zangu, hili jina la Allah ni jina tukufu katika majina matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisemi kwamba majina ya Mwenyezi Mungu sio matukufu, yote matukufu. Yote matukufu. Lakini kwenye kuzidiana utukufu, Allah ni miongoni mwa majina matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, matukufu zaidi. Kwa tutumie jina la ya Allah kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala shida zetu. Tumuombe sana Allah Subhanahu wa Ta'ala tufungue majambo yetu, atufanyie pesa katika majambo yetu. Ni kuombe tu, ikiwa bado hujasubscribe, usahau kusubscribe kwa sababu tuna darasa nyingi tunataka tuziweke hapa, na lengo la darasa hizi ni kufahamishana katika khairi tu, na wala sio baya wala sio tatizo kuambiana mambo yaliyo mazuri. Pale tupokosea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusamehe, na insha Allah Mwenyezi Mungu ajaze mapenzi katika mioyo yetu, tupate kupendana, tupate kuzinduana, tupate kusaidiana, lakini isitoshe tupate kuelekezana katika mfumo wa tiba kiusahihi, ili tusipate kufanya shirki. Haika shirki Mwenyezi Mungu anaichukia. Kama bado hujasubscribe, usahau kusubscribe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.